Mimi naitwa Juma Nyehita Chacha, mkazi wa kijiji cha Ketenga, kitongoji cha Masurura. Mimi mnamo mwaka 2021 nilikuwa natumia eneo langu nililonunua mwaka 93 kwa Robert Ng'oina Gesere. Nikaendelea kulitumia bila mgogoro. Tuliokuwa tumepakana naye anaitwa Mwita Kerioba. Tumepakana naye miaka 15 bila mgogoro. Baadaye Mwita Kerioba akauza hilo shamba kwa matumizi yake, akamuuzia Yusufu Mwikwabe. Yusufu Mwikwabe akawa ni jirani yangu, nikaendelea kutumia shamba langu bila mgogoro. Baadaye Yusufu Mwikwabe akamuuzia Masero Rioba mwaka 2013. Masero naye tukapakana miaka 8 bila mgogoro. Akapanda hata miti kwa mpaka. Nikaendelea kuheshimu miti yake aliyopanda kwa mpaka. Baada ya miaka 7, mwaka wa 8 akaanza mgogoro ambapo ni 2021 kuvuka mti kwa kujiongezea eneo langu hatua 3 kwa kutumia nguvu. Baadaye nikalalamika kwa uongozi wa kijiji. Uongozi wa kijiji ukamtuma mwenyekiti wa kitongoji kuja kutatua mgogoro pamoja na aliyemuuzia huyu. Huyu aliyemuuzia akaja akathibitishia uongozi wa kijiji kwamba yule ndiye amevuka hatua 3 na kupanda nyasi kwa eneo langu. Ndio sasa mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mtendaji wakatoa maamuzi ya kung'oa hiyo nyasi. Eneo likabaki wazi kama lilivyokuwa awali, nikaendelea kulitumia. Baadaye mwenzangu huyu Masaro Rioba akaenda kwa baraza la kata kunishitaki, nikapata wito. Nikaenda kwa baraza la kata. Nikaenda nikatoa maelezo yangu kama nilivyotoa maelezo hapa kwamba eneo nilitumia kuanzia mwaka huo mwaka 93. Baadaye baraza likatoa maamuzi kwamba tutaenda kuangalia hilo eneo la mgogoro. Walipokuja kwa eneo la mgogoro wakaja wakashuhudia kwamba kuna miti, hakuna eneo la mgogoro. Ndio sasa wakasema kwamba watatoa maamuzi. Kwa baraza lililokuwepo halikutoa maamuzi. Nikaendelea kutumia eneo langu la mgogoro. Baadaye kufika 2023 baraza ambalo halikutembelea eneo la mgogoro, ambalo halikusikiliza kesi, ndio lilitoa maamuzi bila kunishirikisha, kuniletea samansi wala kuniita ili wanisomee hukumu. Ndio mwenzangu akapewa hiyo nakala ya hukumu, akapeleka wilayani kwa baraza la ardhi na nyumba. Hakunishirikisha, ndio akatoa maamuzi kwamba nibomoe mji, eneo sio langu. Ndio nikaenda nikalalamika, ikaonekana kwamba kwa mheshimiwa aliyekuwepo ambapo sasa hivi ni marehemu anaitwa mheshimiwa mwenyekiti wa baraza anaitwa Maherere. Ndio akatengua hiyo masuala kwamba baraza la ardhi limeenda kata limeenda kinyume, akatengua hayo masuala yakaisha. Nikaendelea kutumia eneo langu bila mgogoro. Baadaye ndio nashangaa leo kwamba wamekuja hapa wamebomoa mji wangu na kufyeka mahindi yangu bila taarifa na sikuwepo, na kuchukua hela ndani ya nyumba. Na mpaka muda huu walipobomoa hayo mahindi walichukua shilingi milioni 5. Na mpaka muda huu mkamwona mtu aliyekuwa kwa mji wangu ambapo ni mkamwana wangu ndio akaacha mpaka sasa hivi ni mgonjwa kulingana na mshtuko wa hiyo hela waliochukua. Mimi naomba serikali nisaidie, watoto hawana mahala pa kulala wala hata chakula kilichokuwa ndani ilipokuja sikukikuta. Ndio maana naomba serikali inipe msaada kama Mtanzania. Maana hata wananchi wanashangaa kwamba kwa nini mtu atoke kijiji kingine acha anunue badala atumie eneo lake kwa ustaarabu, kwa ushirikiano mzuri, baadaye anaanza mgogoro. Na mpaka sasa hata mahindi walionifyekea nilikuwa nayategemea kwamba yasaidia watoto wangu. Yaani inaonekana kwamba Watanzania hatuna haki wakati mwingine. Kama hii kwa kweli, kama serikali yani ikiangalia hili, yani nimeonewa sehemu kubwa sana. Hata mwizi hapomolewi, lakini matokeo yake nimebomolewa kama mwizi, kama sio Mtanzania. Yaani nimeonekana kama sio Mtanzania, nimejisahau.
Mimi kwa majina naitwa Veronica Juma Nyehita. Mimi hapo nilipo nimeumia sana. Yaani hata sina sehemu ambayo nitalala na watoto wangu.
Yaani mpaka hata chakula kimemwagwa chini. Serikali naomba mnisaidie. Nifanyeje sasa watoto watakula nini? Wamenimwagia chini chakula. Kingine kimefyekwa kichanga. Nitafanyaje? Naomba serikali mnisaidie hili. Mimi mgogoro, mimi najua kwamba hili shamba ni la kwetu na yeye ana la kwake. Tulinunua mwaka 95, 93. Mpaka sasa hivi tunalitumia na yeye anatumia la kwake. Na huu ni mwaka wa 40 tangia tununue hili shamba. Huyu mtu ametusumbua kwa miaka 5. Mimi naomba serikali mnisaidie kwa hili.
Ewe jamani, hata mimi nasikitika sana kuona huyu mtoto amebomolewa. Huyu mzee Juma, mimi nilikuja hapa nikakuta hili shamba nalitumia mpaka sasa hivi, lakini huyu amekuja kununua hapa. Nasikitika sana, mtoto amebomolewa na huyu mzee shamba ni lake. Jamani, atapeleka wapi watoto? Huyu jamani, watoto tupeleke wapi? Tanzania tunaomba tusaidiwe kama Watanzania. Tusaidiwe jamani. Hawa watoto tutapeleka wapi? Mama yake ni mgonjwa, mume wake hayupo jamani. Ametoka kwenye kutafuta. Jamani, hata matofali aliyopiga hapo kujenga hela zimechukuliwa. Sasa tufanyeje jamani? Watanzania tunaomba tusaidiwe. Serikali, serikali tusaidieni. Tunaomba tusaidiwe. Watoto hao hapa, yani jamani, majirani wote tunalia, kitongoji tunalia.
Naitwa Josephat Joseph, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Masurura, kijiji cha Getenga. Mimi kwa hili swala mimi sijapendezwa nalo kabisa. Make mimi leo nilikuwa nafanya kazi, hata ukiniona hivi nimevaa nguo za kazi. Nimepigiwa simu na mwenyekiti wa kijiji kwamba fika kwenye eneo la mzee Juma Nyehita ambaye ni huyu mzee. Nimefika, ilikuwa mida ya saa 6 aliponipigia simu. Nikaelekea huku, nikatoka kazini nikaelekea huku kwenye shamba, nikaja nikakuta watu hapo. Mapolisi wapo kutoka kituo cha Sirari na dalali wa mahakama. Anasema kwamba amepewa mamlaka. Ila tumeweza kushauri, majirani walikuwepo, watu wengi walikuwepo, wameshauri ili jambo kwamba angalau mzee akuwepo, mzee mwenyewe Juma mwenyewe akuwepo. Tumeshauri kwamba subirieni mlengo mwenyewe afike. Dalali aliweza kukataa, na sisi wenyewe, mimi kama mwenyekiti nikamwambia kwamba mimi huwezi ukanihusisha kwenye mambo kama hayo, kwa sababu mimi hujawahi kuniletea barua yoyote ile kwamba Juma anahitajika labda mahakamani au anahitajika kituoni. Sijawahi kupewa barua yoyote ile. Kama leo wameamua kweli kwamba ni mahakama ya wilaya imeamua, hajanishirikisha wala kushirikisha uongozi wowote ule wa kijiji. Leo hili limetendeka hili.
Charles Maro Saria, ni mkazi wa kijiji cha Getenga, kitongoji cha Getenga. Leo hii mimi nilikuwa shamba, nimepigiwa simu kwamba watu wameingia kwenye boma la Juma Nyehita wanapomoa. Ndipo nilikimbia nikaja, nilikuwa nimelima mahindi hiyo sehemu ya nyuma, nilikodisha nikapanda mahindi. Hata hayo mahindi unaona jinsi yalivyosimama, mimi ndio nimewakataza kwamba msinikatie haya mahindi.
Hapa hii huyu jamaa ndugu yangu ametumia ile eneo miaka 40, lakini huyu ametumia miaka 40. Inakuja kutokea kinyume kwamba sio eneo lake. Nashangaa sana, nampa pole ndugu yangu sana.
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Samuel Wansato Nkorogo, ni mkazi wa kijiji cha Getenga, kitongoji cha Masurura, kata ya Mbogi, Tanzania. Eneo hili halikuwa na mgogoro tangu zamani, kwa sababu mimi nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa na ndio hii nimezeekea hapa hapa. Sijawahi kuona mgogoro unatokea hivi, ijapokuwa mwenye amekuja kubomoa hii aliyeruhusu wakabomoa hivyo. Katika mgogoro huo kwenye mpaka huu niliitwa kama mimi jirani, tukaja tukasuluhisha ule mgogoro ukaisha, makonge yakapandwa. Mpaka leo hii makonge yamekomaa, miti ndio hii mwenyewe amepanda. Kama ingejua eneo ni lake, basi angelalamika katika serikali kwamba eneo ni lake, akasogeza makonge na miti akapanda hapa. Lakini nashangaa yeye katika mambo yake ya ukorofi wake anakuja kubomoa. Naona kama
Kwa majina naitwa Elizabeth Juma. Aliyebomolewa nyumba ni ndugu yangu. Ndugu yangu, uwanja huu mimi kukua kwangu sijawahi kuona una migogoro mpaka sasa hivi. Mimi nashangaa mtu anakuja kubomolewa nyumba bila kupewa hata notice. Nashangaa serikali kama serikali, naomba mtusaidie kwa hili.
Hata huyu ndugu yangu nashangaa atapeleka wapi watoto? Chakula amemwagia chini. Tunaomba serikali, kama serikali tupe msaada.